Na mtazamaji, habari za hivi punde za kushtua na za kutia wasiwasi ni kwamba kufuatia kile ambacho kimeripotiwa na mshirika wa karibu wa Raila Odinga, habari za hivi punde ni kwamba bodyguard ama mlinzi wake Raila Odinga ameweza kutekwa nyara na watu wasiojulikana. Kulingana na ripoti, mlinzi wa Raila Odinga ameripotiwa kutekwa nyara na watu wasiojulikana ambao wanashukiwa ni maafisa wa polisi kutoka DCI. Nikinukuu, aliweza kusema watu wasiojulikana waliovalia mavazi ya kawaida wanaoshukiwa kuwa maafisa wa polisi kutoka DCI wamemteka nyara mlinzi wa Raila Odinga Maurice Ogeta alipokuwa akiendesha gari kuelekea kazini, wakamfunga kwenye buti ya gari na kumpeleka kusikojulikana, aliko bado hakujulikani, Philip Etale aliweza kusema. Na kama unavyotazama kwenye skrini yako, ni kinukuu kulingana na mtandao wake wa kijamii wa Twitter, aliandika unknown people in plain clothes suspected to be police officers from the DCI have abducted Raila Odinga's bodyguard Maurice Ogeta while driving to work, bundled in him in the car boot and driven away with him to unknown destination. His whereabouts remain unknown. Matamshi ya Philip Etale yamewafanya Wakenya kushangaa kwa sababu inaonekana Raila Odinga hajulikani alipo na anatarajiwa kujitokeza wakati wa mchakato wa maandamano yatakayosomwa na timu ya Azimio ikiongozwa naye Raila. Zidi kulike na kusubscribe katika video zetu, tutazidi kukujuza taarifa tendeti kila zinapochipuka siku ya leo.